Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika Uislamu, maudhui yetu tuliyoweka mezani leo ni hukukul jari, haki za jirani. Leo tutazungumzia hukukul jari kwa sababu majirani wengi hawazijui ni ipi haki ya jirani yangu. Naam. Lakini kabla ya kuifafanua hii maudhui, ningependa kuwatambulisha wageni wetu, yani ningependa kuwapa nafasi wageni wetu kwa ajili ya utambulisho. Karibuni sana.
Asante. Kwa majina naitwa Muzdalifa Ali Haji. Nimefurahi sana kuwa nanyi katika kipindi chenu hichi cha Busati la Elimu na Hekima. Asante.
Naam.
Kwa majina anaitwa Sukaina bintu Ibad bin Mahmud.
Asanteni sana, karibuni sana.
Shukran.
Naam. Ndugu mtazamaji, maudhui yetu ya leo ni haki za jirani, lakini kabla sijazungumzia haki za jirani, tutazungumzia hawa majirani wapo wa aina ngapi. Katika kitabu cha Sheikh Muhammad Humaid As-Sawafi ukurasa wa 136 juzuu ya kwanza, kitabu cha Zadul Khatib kimezungumzia kwamba jirani wapo wa aina tatu. Kuna jirani wa kwanza ambaye mwenye haki tatu, jirani wa pili ambaye mwenye haki mbili, na kuna jirani wa tatu ambaye mwenye haki moja. Ewe Muislamu. Na jirani yupi mwenye haki tatu? Jirani mwenye haki tatu katika hichi kitabu cha Sheikh Humaid As-Sawafi ametaja kama jirani mwenye haki tatu ni yule jirani anaitwa Aljaru Almuslim Dhurrahim. Ni yule jirani ambaye ni Muislamu halafu ni yupo karibu yako. Kwa hiyo jirani huyu anakuwa na haki tatu kwako wewe. Haki ya kwanza ya ujirani, haki ya pili ya kuwa yeye ni Muislamu, na haki ya tatu vile vile utamfanyia haki kwa sababu yeye ni yupo karibu yako, haki ya ukaribu. Naam. Lakini katika aina ya pili ya majirani ni jirani anayeitwa Jaru Almuslim, jirani Muislamu. Jirani huyu hapa yeye atakuwa na haki mbili tu kwako wewe. Haki ya kwanza ya ujirani na haki ya pili pia utamtendea kama ni Muislamu mwenzako.
Naam.
Naam. Lakini jirani wetu wa aina ya tatu ya jirani ni yule jirani ambaye anaitwa Aljaru Almushrik. Jirani huyu mnakuwa mmetofautiana katika dini. Pengine wewe ni Muislamu lakini yeye ni katika dini nyingine ambayo si ya Kiislamu. Naam. Lakini jirani huyu watatu ambaye Jaru Almushrik, huyu hapa atakuwa ana haki moja tu kwako wewe, na haki hiyo ni ya ujirani. Usije ukasema kama huyu hayumo katika dini yangu, huyu si Muislamu kama nilivyo mimi, kwa hiyo hanidai haki yoyote. Hapana, bali na yeye ana haki yake madamu ni jirani yako. Naam. Lakini nakuja kwako kwa Muzdalifa.
Naam.
Je, ni haki zipi ambazo Muislamu anatakiwa kumtendea jirani yake?
Shukran sana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu mtazamaji, kama alivyotangulia ukhti wetu Khadija kusema kama kuna aina tatu za jirani na pia kuna na kila jirani ana haki zake.
Ndio. Ndio.
Naam. Na mimi insha Allah nitazungumzia miongoni mwa haki za jirani ambazo anastahiki kufanyiwa.
Na Muislamu, ndio.
Naam. Kwa kuanzia na haki yetu ya kwanza ni kumkafil anil adha, yani kuto kumfanyia adha jirani yako. Na hapa tunakusudia kuto kumfanyia adha kutokana na vitendo au kauli.
Ndio.
Tukisema kauli, kumtolea maneno machafu ambayo hayafai. Na unajua haya maneno machafu ambayo hayafai yanamkera na yatamuudhi.
Ndio. Ndio, hata kumkejeli pia.
Naam, na hata kukejeli pia nayo inaingia. Na pia tumesema kwa vitendo kama vile kumwekea uchafu mbele ya nyumba yake, hii pia haifai kwa Muislamu kumfanyia jirani mwenziwe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina.
Wataala mubina. Sadaqallahu alazim.
Sadaqallahu alazim. Yani yule ambaye atamfanyia muumini wa kike au wa kiume adha basi na yeye kufanyia kosa lolote, basi amebeba dhulma kubwa na adhabu yani iliyokuwepo dhahiri, yani yuko wazi hiyo.
Ndio.
Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu, yani yule ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, basi asimuudhi jirani yake.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo hapa ukhti, tunaona kuwa kumuudhi jirani yako ni kosa kubwa katika Uislamu.
Ndio. Kweli kabisa.
Naam. Na tukiendelea mbele na pointi yetu ya pili inasema ihtiramu, Yani kumheshimu jirani yako. Na hili neno ihtiram tukiliona ni dogo, lakini ina maana kubwa na iliyokuwa pana katika Uislamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na hapa tunakusudia kumheshimu jirani yako, yani kuto kumdharau au kumfanyia mambo yaliokuwa hayafai, kutokana yani unatokezea unamdharau kutokana na upungufu wake aliokuwa nao wa kielimu au kimali.
Ndiyo.
Hii haitakiwi kumfanyia nini?
Ndiyo.
Kumdharau.
Kumfanyia jirani yako, ndiyo.
Naam, haitakiwi kumdharau. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laisa minna man lam yahram saghirana wa yuwaqqir kabirana wa ya'mur bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, yani sio miongoni mwetu sisi yule ambaye hawahakimu wale wadogo wala hawaheshimu wakubwa na wala hamrishi mema na wala hakatazi mabaya.
Sallallahu alayhi wasallam.
Huyo tunasema sio miongoni mwa Uislamu, kwa sababu dini yetu ya Uislamu inaamrisha mema na inakataza mabaya.
Ndiyo. Mabaya, naam.
Na nitamalizia kwa upande wangu pointi ya mwisho ambayo ni aswabru.
Ndiyo.
Tukisema swabru tunamaanisha kuwa na subra.
Naam.
Yani pindipo itatokezea jirani yako atakufanyia adha, unatakiwa uwe na nini? Uvumilivu na uwe mwenye kusubiri.
Ndiyo. Naam.
Na mfano mzuri tunaopata kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akifanyiwa vitimbi mbalimbali na adha mbalimbali na Makureshi, lakini alikuwa na nini?
Sallallahu alayhi wasallam.
Ana subra. Naam, alikuwa ana subra kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, kuweni na subra, hakika ya Allah yuko pamoja na wale wenye kusubiri.
Naam. Wenye kusubiri, ndiyo.
Naam. Kwa hiyo hapa ukhti, tunaona kuwa subra yani ni jambo muhimu katika maisha ya mwanadamu, na tunatakiwa tuwe na subra katika kila jambo ili kufikia malengo yetu.
Naam. Malengo yetu, naam.
Naam, shukran sana.
Asante sana Ukti Muzdalifa kwa kutufafanulia ni haki zipi ambazo Muislamu anatakiwa amtendee Muislamu mwenziwe. Ndugu mtazamaji, nadhani umefaidika sana katika maalumati aliyotupa ukti wetu hapa Muzdalifa kwamba jirani unatakiwa kwanza umheshimu ule jirani yako.
Shukran.
Vile vile unatakiwa kwa kosa lolote lile ambalo amekufanyia basi uwe na subira katika kosa lile, na ikiwa unaweza kumkosoa basi umkosoe kwa kutumia uslubu uliokuwa layin na tayyib vile vile.
Ilikuwa nzuri. Naam.
Naam. Pia tumeambiwa kama usimfanyie makosa yule jirani yako. Yaani hata kama yeye atakuwa anakuudhi, basi na wewe ujitahidi usimuudhi yule jirani yako. Hii inapelekea kukuza mahaba na kuongeza udugu pia katika ule ujirani wenu. Naam. Ndugu mtazamaji, usisahau kama ni maudhui yetu ya leo ni al-huququl jari, haki za jirani, katika chaneli yetu ya Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima. Naam. Kwa kuendelea, je, Ukti Sukaina, ni haki zipi ambazo unaweza ukaziongezea za Muislamu kumfanyia jirani yake?
Naam, tuna kama alivyotangulia wetu Muzdalifa kutaja baadhi ya haki, na mimi nitaongezea kwenye baadhi ya haki ili kwa wewe unanisikiliza ndugu mtazamaji kupata faida zaidi na zaidi.
Ndiyo.
Naanza kutaja wewe haki ya jirani al-ihsani.
Ndiyo.
Tunaona kama kwa Muislamu ni wajibu kumfanyia ihsani jirani yake, na kumfanyia ihsani jirani yako ni dalili iliyokuwa wazi kabisa inaonyesha kuwa na nani, kuwa na imani.
Naam.
Naam.
Ndiyo.
Kama Muislamu una imani iliyokuwa thabiti na nguvu, basi hukosi kumfanyia ihsani
Ihsani jirani yako,
Jirani yako.
jirani yako.
ndiyo.
Na tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jarihi.
Allahu alaihi wasallam.
Anasema Mtume sallallahu alaihi
Alaihi
Alayhi
wasallam,
wasallam.
wasallam.
yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi amfanyie wema jirani yake.
Jirani yake.
Jirani yake.
Na vile vile kumfanyia ihsani sio vile umfanyie wema kile ambacho unakipenda wewe, sio umfanyie wema kile ambacho unakichukia. Hii haifai katika dini yetu.
Ndiyo. Katika dini yetu, ndiyo.
Na vile vile Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake kitukufu, a'udhu billahi minashaitani rajim, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, sadaqallahu alazim.
Sadaqallahu alazim.
Anatuamrisha Mwenyezi Mungu kwa tufanye wema, kwani Mwenyezi Mungu anawapenda wale wanaofanya wema.
Wanaofanya wema, ndiyo.
Tunaona hapa wakati wetu Khadija, kama mtu Muislamu akimfanyia wema jirani yake, basi anakuwa ni miongoni ya wale ambao wanapendwa na nani? Na Mwenyezi Mungu.
Na Mwenyezi Mungu.
Na hii ni inaonyesha kuwa na sharafu, yani kupendwa na nani? Na Mwenyezi Mungu.
Mpendwa na Mwenyezi Mungu, ndiyo.
Na ninamalizia haki yetu ya jirani ya mwisho, al-ikram, kumkirimu nani? Jirani yako.
Jirani yako. Ndiyo.
Na kumkirimu hapa iliyokusudiwa ni vile kumkirimu kwa kumwamrisha kwa mazuri au kumtekelezea yale kwa nini ya kheri.
Ndiyo.
Na kumkirimu ima au kumtekelezea zile haja zake, au tuseme ukamwita nyumbani kwako kwa kumkaribisha kwa kitu chote kidogo.
Ukampa, ndiyo. Naam.
Sio yani jirani yako kaja nyumbani kwako, baada ya kumkaribisha ndani kwako wewe unamwambia nje.
Unamweka nje kwanza, ndiyo.
Hii haifai. Ni bora ukamuingiza ndani ukamkaribisha vizuri.
Subhanallah.
Hii inakuwa inajenga mahaba baina yenu Na vile vile kuwa na mshikamano.
Naam.
Ndiyo.
Na vile vile tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim ila jarihi, yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi afanye nini?
Allahu alaihi wasallam.
Amkirimu jirani yake.
Naam.
Ndiyo.
Na hii tunaona ndugu mtazamaji kwamba Muislamu akimkirimu jirani yake, basi anakuwa anapata ule ujira uliokuwa mzuri kwa Mwenyezi Mungu na vile vile anachuma thawabu kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ndiyo.
Naam, Ukhti Khadija, nasemaje?
Naam, asante sana Ukti Sukaina wa Ukti Muzdalifa kutufafanulia ni haki zipi ambazo Muislamu anatakiwa amfanyie jirani yake. Lakini hapa katika ukarimu kuna swahaba mmoja katika karne ya 9. Swahaba huyu katika karne hii ya 9 ulitokea ukame katika utawala wake. Naam. Kwa hiyo huyu sahaba yeye akawa chochote kile atakachokipata anawatanguliza wale watu wake kuliko hata nafsi yake. Hapa tumeona nini?
Naam. Ukirimu
Ukarimu. Kwa hiyo yeye ilikuwa akiwakarimu wale pale kwanza majirani zake kabla ya yeye nafsi yake.
kabla yeye kwanza.
Naam.
Naam.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nadhani umefaidika sana katika haki hizi za jirani. Ikiwa ulikuwa hujui kama aljarul mushrik naye pia ana haki zake ambazo anakudai, basi kuanzia leo na yeye umtendee haki kama jirani yako.
Ana haki zake.
Naam.
Naam.
Na pia vile vile katika hizi aina tatu za majirani unatakiwa uzizingatie kuliko kitu chengine chochote kile. Tumejua kama majirani tunatakiwa tuwaheshimu, vile vile pia tuwe tunasubira katika makosa yao yoyote watakayokufanyia, kwa sababu tunajua binadamu tumeumbwa na upungufu.
Naam.
Hata Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake kitukufu, wa khuliqal insanu dhaifa. Naam, ameumbwa mwanadamu yeye ni nini? Mwenye upungufu.
Naam.
Ndiyo. Kwa hiyo vile vile upungufu wote ule atakayokuonyesha jirani yako, basi ujue tu wewe unatakiwa uwe na subira katika upungufu ule. Pia vile vile unatakiwa uwe na ihsani. Tumeona hapa kwa Ukti Sakina ametuambia pia vile vile umheshimu. Naam, hizi ni miongoni tu mwa haki za jirani. Natumai umefaidika sana katika haki hizi, na kuanzia leo utazisimamia na utazitilia umuhimu. Naam. Asante sana kuwa nami katika kipindi chetu hichi, mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wake. Pia vile vile nategemea utakuwa wa mwanzo katika kipindi kijacho insha Allah.
Insha Allah.
Ulikuwa nami mtangazaji wako Khadija Sinani Masudi Al-Abria na mwendesha kipindi wetu Sudi Luheta katika channel ya Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment video hii ili uwe wa mwanzo katika kujipatia faida ambazo zinapatikana kwenye kipindi hichi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.